Wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla sijazungumza lolote, ningeomba kama mwanamume niliyooa niombee udhuru kwa Madam Lela, mambo ya kutuambia tukanunulie kanga. Hakuna kitu kizito kama kumnunulia mwanamke kanga. Uzito hauko katika ile kanga, uko katika lile jina lililoko kwenye kanga. Mtu alimpelekea mkewe kanga hajui, akaambiwa kanga mpya hizi, akachukua ni mpya, kumbe ndani imeandikwa natamani na mimi futari nyingine. Anafutari siku zote wewe, sasa namtamani mwingine. Yeye akapeleka kanga mpya, manake na wewe atamani mambo mapya, yani atamani mke mpya, ikamponza. Sasa la kanga tuondolee, tubakishie hilo la dera. We hujayajua, inshallah Mungu akuingize kwa kheri. Jambo la pili, ndugu zangu mlioko hapa, hasa ndugu yangu aliokuwa yeye ndiye msingi na chanzo cha jambo kama hili, na wale wanaosimama na wewe, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Siku zote usiangalie kile unachokifanya kimepokewa vipi, tazama kile ulichokifanya wakifanya vipi basi, kwa sababu wewe kama wafanyia wapokeaji, basi kuwa na hamu wamekipokea vipi, lakini kama wamfanyia, basi wewe tazama wakifanya vipi, ndivyo yeye atakavyo. Basi qulillaha thumma dharhum fi khawdihim yal'abun, Mwenyezi Mungu asema wewe angalia Mungu ndivyo atakavyo. Basi wengine huyu atasema hivi, huyu atasema hivi. Kuna shughuli nyingi za kidini zinazungumzwa sana, suala Mungu anaizungumza. Kuna na shughuli nyingi za kidini hazizungumzi hata kidogo, lakini Mungu anazisambaza mbinguni kila sehemu. Alafu hakuna shughuli ya Mungu ndogo. Katika mambo ambayo kwamba tunakosea sana kusema leo maulidi makubwa, leo msabaka mkubwa. Hakuna msabaka mdogo maadamu ile Qur'ani unajua Qur'ani haina level. Sasa imekuwa kubwa, sasa imekuwa ndogo. Qur'ani ni ile ile. Sisi sote tunafanyia mashindano katika kitabu cha Mungu. Kama unaona kitabu kingine hatukijui, kama Qur'ani ni nini? Tofauti wewe umekusanya watu sehemu gani na wewe umekusanya watu sehemu gani, haya ni masala ya sehemu. Lakini kwamba huu ndio msabaka mkubwa hakuna. Hii mafhum yajibu an tusaha. Hata maelezo unajua, wacheni poleni, lakini sisi huku ndugu zetu wa Tanzania mnapenda ile tafkhim, jambo kulikuza. Unaweza kukuzwa jambo wewe mpaka ukaona hili hata mtume hakulifanya hivi kwa zile mbwembwe, sijui mmenifahamu. Sasa saa ingine mtu huja akasema huu ni msabaka mkubwa ulimwenguni haujapatikanapo. Kwani huu msabaka washindani wa nini? Umekusanya vitabu vinne, kama umekusanya Qur'ani na Taurati na Injili na Zaburi moja kwa mpya. Lakini mkiwa wa Qur'ani na wetu wa Qur'ani, kiwa wako wa Qur'ani na wangu wa Qur'ani, tofauti wenye kushindana. Sasa itabaki mimi nilobuni na wewe ulebuni, nia zetu baina mimi na wewe. Mwenye nia kubwa ndio mwenye msabaka mkubwa, na hilo hatuwezi kulijua ila ataka kulijua nani? Si tuombe Mwenyezi Mungu atakabali. Kwa hiyo usiogope, msiogope watu wa Handeni mkasema mbona haukuja, mbona sijui. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam alimtuma Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu warda kwenda sehemu muhimu, kuna ambayo katika mtazamo wetu sisi ndio sehemu kistratejia yatakikana kupatikana Waislamu by any means, hivyo vyote. Lakini ujumbe alimwambia la an yahdiya Allahu bika rajulan, basi hakikisha hata mmoja, wewe sio na hamu na wengi. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabili. Wingi katika Qur'ani haukuja ila kwa utaona Aktharuhum la ya'lamun, aktharuhum la yaqilun. Wingi katika Qur'ani haukuja kwa sifa nzuri, bali kidogo ndio umekuja kwa sifa nzuri. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa qalilun min ibadiya ash-shakur, wa qalilun min ibadi. Kwa hiyo wingi usituathiri, wingi usituathiri. Tuangalie kile kitu, athari ya kile kitu tunatakiwa kiwe wingi. Kwa hiyo mimi nawaombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na nyinyi awape nguvu, Mwenyezi Mungu awape thabati, Mwenyezi Mungu awadumishe katika jambo kama hili. Na nawaomba watu wa Handeni, simameni na yeye. Amekuja na jambo muhimu sana, amekuja na jambo zuri sana, amekuja na jambo tukufu sana. Simameni na yeye kwa hali zenu na mali yenu. Hili jambo wallahi laliza kwa furaha. Ushawahi kulia kwa furaha? Ushawahi kuona machozi yanakutoka kwa furaha? Hili jambo laliza kwa furaha. Na haswa mimi nimefurahi kuona poleni majaji wako, mimi sitoi judgment, mimi nasema tu wanawake wametuchapa. Wanawake katika kusoma Qur'ani wamesoma vizuri kushinda sisi wanaume. Maoni yangu. Na mwaweza kuniambia yule apenda sana wanawake, si neno, kwa sababu mimi hata baba na mama nampenda sana mama. Kwa hiyo mwanamke mkinisikia mimi napenda sana, si mwingine mamangu. Kama wewe utafikiria mwingine, hayo yako, lakini mimi hakuna kiumbe baada ya mtume kama mamangu, kama mamangu. Kama wewe una wengine muhimu, hayo yako. Wanawake wametuchapa leo. Mimi nasema kweli, na msema kweli mpenzi wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Niingie katika sulbi al-mawdu. Nina kisa nitapenda nikitangulize kabla sijaanza kuzungumzia, na mimi sitakuwa na mazungumzo marefu, haya yote ni mbwembwe, zile mbwembwe, lakini sasa nataka kuingia kwenye topic yangu. Kuna mama mmoja alimsomesha mtoto wake kwa tabu, kwa shida, kwa kila aina dhiki. Yule mama akajitolea kila kitu, haswa kwa kuwa mume wake alikufa akamwacha mtoto mdogo sana. Mama akasumbuka, kama kuuza viazi karai, kama sijui ni kuuza mihogo, karanga, masteji, ili mtoto wake asikose masomo. Kwa bahati yule mtoto naye alipokuanza kuwa anaelewa, aliona ile juhudi ya mama, kwa mamangu anasumbuka, amesumbuka sana na mpaka leo anasumbuka kwa ajili ya kunihakikishia mimi nimepata masomo bora, sio bora masomo. Manake kuna wengine wanakwenda kupata bora masomo tu, lakini la muhimu ni tupate masomo yaliyokuwa bora. Yule mtoto akasomeshwa, akapata nafasi kwenda nje. Yule mtoto naye hakutupa ile chansi kwamba mamangu anapoteza afya yake, anapoteza nguvu yake, anapoteza wakati wake kwa ajili yangu mimi, wacha na mimi nipoteze kila kitu kwa kumridhisha mamangu. Akasoma zikasomeka, akapata nafasi kwenda nje kusoma, akasoma zikasomeka, akaandikwa kazi. Sasa mtoto yuko nje, ikawa kila mwisho wa mwezi anamtumia mamake bahasha. Wakati huo ni bahasha, hakuna masala ya simu hizi. Ndani ya bahasha amemtilia pesa. Lakini yule mama kila siku anaenda msikitini kuomba sadaka, kila siku anakaa mlangoni anaomba sadaka kila siku, takriban miaka miwili anaomba sadaka. Yule imamu akashangaa, yule mama, mama wewe una mtoto wako alikuwa akisoma nje, yuko wapi? Anafanya kazi, hakutumii chochote. Akamwambia la, ananitumia lakini ni barua na ndani kuna karatasi na picha picha. Vipi wewe mama, hebu twende. Akaenda akizitoa zile barua zote, kumbe kila ndani ya barua kuna dola. Yule mama hazijui, hajui hii nini, aona karatasi ina na picha. Sema mimi anitumia hizi tu karatasi za mapicha picha, mwanangu hanitumii pesa. Akamwambia mama, hizi ni pesa, dola 8,000. Ana dola 8,000 imekaa na yeye omba hela msikitini. Kweli hichi kisa tutaona huyu mama mjinga, lakini wengi katika sisi hapa ni huyu mama. Pengine ustadhi, unatutukana wanaume wazima sisi na ndevu zetu, unatuita sisi mamama. Nawaita na wingi katika sisi ni huyu mama. Sikuiti mama kwamba una maziwa kifuani, na kuita mama kwa mtazamo kivipi? Sisi twashtakia matatizo, twashtakia shida, twashtakia dhiki, Na tuna mswahafu nyumbani. Huyu mama akishtakia umaskini, kumbe ana dola. Mwakwenda kuomba pesa msikitini. Ni wangapi leo anakuja kwa shekhe akakwambia, shekhe, nasikia vibaya vibaya, nataka utilie na mimi dua. Wewe una Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa, na hili minal Qur'ani si baadhi, si ya tabiidhi, ni ya tanwii, kwamba kila aya katika Qur'ani inakuwa ni dawa, ni wewe tu ujue. Kama hii miti kuna 40, kuna 50, kuna 60, kuna 80, si ndio? Kuna miti wewe kwa tumbo haliendeshi, ukipewa hapo we litakwenda tumbo na miguu. Hii miti yote, na hakuna mtu usiokuwa na faida, hakuna, na hakuna aya isiyokuwa na faida. Lakini ni huyu mama, sisi tuna hela tumetumiwa na hatujui kama ni hela. Sisi tuna miswafu, kila mmoja ana mswafu nyumbani, lakini unatusaidia nini mswafu? Twafaidika na nini na huu mswahafu? Hichi kisa ndo chanipeleka mimi katika sulbul maudhui yangu kwamba jamanini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Hii Qur'ani Mungu ameiteremsha ni mubarak, ina baraka sana, lakini lengo na madhumuni tupate kuizingatia, na kuzingatia ni kwa ajili ya kupata natija. Huwezi kukizingatia kitu ila unakuwa wewe watafuta tija ya kile kitu. Wakati ukwambia bwana, mimi mtu akakwambia bwana, yale maneno ya leo au kila kiswa cha leo kina mazingatio sana, tutakuuliza mazingatio ya aina gani? Kwa kuwa sisi kumbe tuna hospitali ndani ya nyumba, tuna daktari ndani ya nyumba, tuna benki ndani ya nyumba, tuna fedha ndani ya nyumba, tuna kila kitu ndani ya nyumba, lakini tulikuwa hatujui. Tutakwambia wewe kweli umepata mazingatio katika hichi kisa, lakini kwambia kile kisa chasikitisha. Ehe, umepata mazingatio gani? Sasa Qur'ani imekuja na malengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukisoma sura ya pili, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi. Hii ni Mwenyezi Mungu anaelezea Qur'ani ni kitu gani, lakini anazungumza anasema hudal, kazi yake hudal lilmuttaqin, kinamuongoza na kuongoze. Mwenyezi Mungu anasema hudal lilmuttaqin, kila anayemuogopa Mwenyezi Mungu kinamuongoza. Saa ingine kutakuja suala hapa, ina maana hakifanyi kazi kwa wasiomuogopa Mwenyezi Mungu? Unajua hata dawa hizi dawa utamsikia mtu akwambia bwana, mimi nina kichwa. Akwambia unataka dawa gani? Ni huku sana dawa ya kichwa mnatumia dawa gani? Panado. Haya, Panadol. Mwingine akwambia mimi nipe headaches. Mwingine atakwambia nipe mara moja, si ndio? Iko mara moja huko? Hakuna dawa nyingine ya kichwa, ni Panadol tu peke yake. Diclopa, dawa tatu. Umeona? Sasa kila paracetamol, kila mmoja katika hizi dawa kuna dawa asema hii ni kila mimi kichwa kimefanya nini? Kimeondoka. Nyingine atajaribu tu. Sasa Mwenyezi Mungu asema hii Qur'ani haiwezi kufanya kazi mpaka mwanzo wewe uikubali, usijaribu. Qur'ani ukiikubali itakukubali, ukiikataa, ukijaribu itakujaribu. Hudan lilmuttaqin. Kwa hiyo kwanza tutaona kazi ya Qur'ani ni kutuongoza. Leo au sisi Waislamu Ramadhani tunasikiza sana Qur'ani, lakini suala tujiulize, kipi kipya kimetuongoza hii Qur'ani? Ulikuwa una ugomvi na mwenzako, imekuongoza Qur'ani kuondosha ule ugomvi? Ulikuwa na kibri, imekuongoza hii Qur'ani kuondosha kile kibri? Ulikuwa bakhili, imekuondosha hii Qur'ani kuondosha ule ubakhili? Ulikuwa na sifa kadhaa wa kadhaa ambazo kwamba ni mbaya, tukizihesabu zitakuwa nyingi. Qur'ani imekuongoza ukaweza kuziondosha. Ulikuwa mzinzi, Ulikuwa umeongopea, ulikuwa kadhalika. Qur'ani katika malengo yake yaliyoletwa ni iqamatul adli,